Makao ya Mungu ni mahali watu wanapendana.
The dwelling place of God is a place where people love one another.
Ndio nilikwambia jana, chumba cha maombi ni roho yako hii, amani sayo.
I told you yesterday, the prayer chamber is your heart and have peace all the time.
Wapiga magoti waomba na huna neno na mtu.
You kneel praying and you have nothing against another.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama yule mhalifu msalabani, mmoja akawa na neno, kama wewe ni mwana wa Mungu, si ujiokoe na sisi, jiokoe na sisi basi.
Like that criminal on the cross. One had something. If you be son of God, save yourself and save us. Save yourself and save us.
Ulisema mwana wa Mungu, haya jiokoe na sisi.
You said you are son of God. Now save yourself and save us.
Ana neno na mwana wa Mungu, ana vita, ni ugomvi huo, ni chuki hiyo, ni malumbano hayo, ni makelele hayo.
He had something against the Son of God. He had fight. That is strife. That is hatred. That is wrangles. That is clamor.
Lakini mmoja akasema we, we.
But one said, no, no.
Haleluya!
Hallelujah.
Mbona una neno na mtu wa Mungu yule?
Why does he have something against the Son of God?
Sisi tuko hapa kwa makosa yetu.
We are here because of our mistakes.
Huyo amekosa nini?
What has he done wrong?
Yuko msalabani kweli,
He is on the cross truly,
lakini kule kuwa msalabani, kule kuwa ana dhiki,
but being on the cross, having tribulations,
bado anamuona ni mwana wa Mungu.
he still esteems him to be the Son of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Akasema huyu hana hatia, sisi tuko hapa kwa dhambi zetu, kwa makosa yetu.
He said this one, he is innocent. We are here for our sins.
Yaani moyoni ana amani,
In his heart, he had peace.
halaumu hata wale waliomsulubisha msalabani pale.
He does not even blame those who crucified him on the cross.
Anajua mimi niko hapa msalabani ni makosa yangu.
He knows I am here on the cross because of my sins.
Hata wale waliomdunga misumari najua walitenda haki, maana mimi nilionayo ni ya kufaa misumari.
Even those who nailed him on the cross, they did what was right. Because what I had deserved the nailing.
Moyo wake hauna neno na mtu.
In his heart, he had nothing against another.
Ndipo alipoomba yeye Yesu, unikumbuke uendapo peponi.
That's when he prayed that, oh God, remember me when you go to paradise.
Chumba cha maombi ni roho yako hii.
The prayer chamber is your heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Saa yote usiwe na neno na mtu,
All the time, have nothing against another.
usifanye mtu awe na neno na wewe.
I do not make someone to have something against you.
Kila mmoja ajihadhari na hilo.
Everyone to be careful about that.
Usiwe na neno na mtu tena, ujitunze
Have nothing against another and be careful
kutofanya mwingine awe na neno na wewe au na mwingine.
not to make someone else have something against you or another person.
Basi unaitwa wana wa Mungu.
So we'll be called sons of God.
Haya, omba sasa, piga magoti uombe sasa.
Now pray. Kneel and pray.
Dhiki iko kweli, lakini hulaumu mtu, hulaumu mumeo, hulaumu mkeo, hulaumu jirani.
There is tribulation, but you are not blaming anyone. You do not blame your husband. You do not blame your wife. You do not blame a neighbor.
Unajua dhiki hii, mimi ni mwenye dhambi chini ya jua.
You know this tribulation, I am a sinner.
Biblia inasema mwanadamu tangu tumboni ni mwenye dhambi,
The Bible says that a human being is a sinner right from the womb.
ni mkosaji tangu tumboni, ana hatia tangu tumboni.
He's a transgressor right from the womb. He's guilty right from the womb.
Kuna dhiki nyumbani mwako, lakini huoni mume ndiye mbaya, huoni mke ndiye mbaya.
There's tribulation in your house, but you do not see that it's the husband who is wrong. You do not feel it's the wife who is wrong.
Haleluya!
Hallelujah.
Ombi hili Mungu atalisikia,
This prayer, God will hear it
atalijibu.
and he will answer.
Ombi uombalo na moyoni huna neno na mtu,
A prayer you make and in your heart you have nothing against another.
chumba chako kiko safi, hapo chumba hicho hicho hicho
Your prayer chamber is clean. That house,
chumba cha Mungu hiki.
this chamber of God, hallelujah, it has nothing against another.
Haleluya! Hakina neno na mtu, Mungu atasikia ombi hili na atalijibu tu kwa jina lake.
God will hear that prayer and he will answer it.
Haleluya!
Hallelujah.
Kabisa atalijibu neno hili.
Surely he will answer.